Kama tulivyoahidi tumerudi tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumekuwa tukisema Mwenyezi Mungu akichagua, kuna mwezi katika mwaka, tuna miezi 12. Katika miezi 12 hii kuna minne mitukufu. Ukisikia miezi mitukufu hii kwa sababu ya kazi zake zinazofanywa ndani, ni miezi, ni mambo matukufu. Kwa hivyo tumeonyeshwa na Mwenyezi Mungu kwamba juhudi ni lazima. Tunasafirishwa kwenda mpaka Maka kwenda kuangalia kazi zilizofanywa na wenzetu na tuweze kufufua juhudi zetu marudufu. Ikiwa mtoto wa kike kwa sababu ya kilio cha mtoto wake amepanda jabali, akipanda jabali mpaka Mwenyezi Mungu akaleta nusura yake ya kuyaleta maji ya Zamzam ambayo mahujaji wote wamekunywa, hayakauki maji hayo kutoka siku yalipoanza. Katika mambo ambayo tunaoneshwa juzi juzi tu, si kitambo hivyo, miezi miwili unusu mitatu, tulikuwa tumefungishwa Ramadhani na Mwenyezi Mungu, tukaambiwa msijali, ni ayaman maadudat, fungeni, ni siku 30 tu, baina 29 na 30. Sasa shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu umeheshimiwa, umependwa, ukawekwa iwekwe Ramadhani kufungwa. Mwezi huu katika matukufu yake ndiyo mwezi ulioshuka Qur'ani kwa mara ya kwanza duniani. Qur'ani hii iliyokuja ni hudan linnas, ni uongofu wa wanadamu, wa bayinatin min alhuda, na ni chambuzi mbalimbali za kubainisha na kueleza hayo maongofu ni yapi, yafanywaje, walfurqan, na kukupa Qur'ani itakupa jambo, soma aya utakayo, itakupa kukuweka hili si hili, hili si lile, hili ni maalum, hili ni faida, hili ni kazi njema, na kadhalika na kadhalika. Yote hiyo kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu asema hayakuwa ni mambo marefu vile sana. Yuridu Allahu bikumul yusra, Mwenyezi Mungu anawatia katika juhudi za mambo kwa sababu ya kuwatakia mepesi. Mambo mepesi hayaji mpaka mambo magumu. Nyumba mpaka iwe ni kivuli cha watu kulala na kushinda na kukaa ndani, iangalie ilivyochimbwa mpaka ikawekwa paa. Haikuja tu hivyo kwamba ni mchezo. Kwa hivi mpaka tulipokuwa sasa, tuna pahali pa kulala, tuna pahali pa kujificha jua, tuna pahali pa kwa kila mtu ana rumu yake kuishi. Mwanadamu si mnyama kama kuna pahali anataka faragha zake, anataka utaratibu wake, ataka kuosha mwili wake, ataka mambo kama hayo. Lakini angalia juhudi mpaka nyumba kuwa imesimama. Haikuwa ndoto, ilikuwa juhudi za kuamka kabisa. Kwa hivyo ukiona umepewa baadhi ya mambo, umepewa kufunga miezi, umepewa kufunga siku 30, si kwamba Mwenyezi Mungu atakakuwatesa. Ni dunia utakayoishi. Laqad khalaqna al-insana fi kabadin, mwanadamu tumemuumba katika harakati, katika kwenda mbio, katika kujituma. Kwa hivi katika kitu kikubwa duniani ambacho mwanadamu hana budi nacho ni chakula. Mwenyezi Mungu akakupa mazoezi kwa sababu huenda katika dunia yakakupata. Leo hebu nakupa training ya kukikosa chakula kwa muda tu. Imeletwa Ramadhani 13 hours, hakuna ruhusa ya kula, hakuna ruhusa ya kunywa, hakuna ruhusa. Kwa nini? Jipe moyo tangu leo kwamba chaweza kupotea chakula kwa sababu zozote Iite utakavyo, mafuriko, ukame. Kuna wakati chakula chaweza kuwa shida, kuna wakati chakula weza kutiliwa mbolea fake. Yale matumaini yote ambayo tungepata chakula kizuri, tukapata chakula hata vyakula vya sumu mara nyingine. Kwa hivi train yourself kuijua njaa yakaa vipi. 13 hours kwa siku plus mwezi kwa mwezi, ndani ya mwezi mmoja imekupa kujua. Si kila ambaye ameambiwa kufunga ni chakula hana, friji imejaa, freezer imejaa, meza imejaa, store iko tele, lakini just wachana na hii habari ya kula kwa muda huu, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kutiba alaikum siyam. Tukapata kujifundisha katika mwezi wa Ramadhani huu tuliowekwa na njaa, tukapata kuweza kuwajua wenzetu, kwa sababu ukiendelea kushiba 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 kushiba, akija mtu kuinua mkono kuomba, utatafuta ile coin ndogo, shilingi 10 umpe, shilingi 20 umpe. Wewe kwa kukaa kikao kimoja umekula karibu shilingi 500, lakini yeye kuondoa. Lakini tulipowekwa na njaa, ukasikia watu ala, kama na njaa iko hivi, mjomba wangu hana kazi, peleka chakula kwake. Mjomba wangu, shangazi yangu mumeo amekufa, peleka biriani kwake. Waite watu msikitini waje wale chakula. Haya mambo katika Rajab, katika miezi mingine ilikuweko njaa, lakini kwa nini Waislamu wanaripuka mwezi wa Ramadhani kupeleka chakula hapa hapa? Kwa sababu matajiri walifunga. Walipofunga matajiri, si tukiona njaa, mtu anakuja anakulilia njaa, unamnunulia kamkate kamoja au pengine hata isifike thamani yake. Lakini kumbe njaa iko hivi. Amefika saa 4, hataki gazeti, hataki simu. Kwa nini? Kwa sababu tu hakupata breakfast, kichwa kimemharibika. Ujue njaa ni maafa. Wacha kucheza kuweka watu na njaa, wawe viongozi wawe watakaokuwa. Kuweka watu na njaa ikaletwa kwanza, Mwenyezi Mungu amekufundisha wewe kufunga 13 to 14 hours kwa siku, na utafunga mwezi mmoja, na bado katika mwaka kuna siku za kufunga tutaziona kama tunavyokuja katika Muharram. Kwa hivi ni ilmu iliyotupa tukarehemu wenzetu, tukasaidia wenzetu, tukawa Idul Fitri, ile siku Waislamu wamefungua, leo ni siku ya kula, kwa sababu hii ni dini imewekwa na Mwenyezi Mungu, haikuwekwa na nyimbo. Ikawa leo twafungua. Haifai kuwa tulifunga sote mwezi mzima, lakini leo wafungue matajiri tu, kwa sababu majani ya chai wanayo wao, maziwa wanayo wao, maji mazuri wanayo wao, chakula kizuri wanacho wao. Mwenyezi Mungu akatoa amri ya lazima, lazima, lazima siku ile utoe zaka, inaitwa zakatul fitri, zaka ya kumaliza kufunga. Lazima zaka hii ipelekwe nyumbani kwa kila Muislamu ambaye hana uwezo kabla ya kuswaliwa swala ya Eid. Tukarehemeana, imeenea, watu wakapewa, watu wakala, watu wakaneemeka kwa mambo mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zangu, tukisikia ibada zimekuja, si mateso, si mateso, ni ilmu ya kuweza. Ikiwa hujui njaa, huwezi kumrehemu mwenye njaa. Ikiwa hujui ufukara, huwezi kumrahamu mwenye ufukara. Kwa hivi yakenda yakenda mpaka ikafika siku ya Muharram. Muharram ni mwezi mzima, imechukua siku kawaida 29, 30 kama miezi mingine. Kazi yake nini? Nabii Muhammad asema siku katika mwaka kuna miezi 12, ambapo katika miezi 12 hii aliyoiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna miezi minne mitukufu, mmoja ndiyo huu tulionao. Nagusia baadhi ya utukufu wa Haji, utukufu wa Ramadhani. Lakini na katika mwezi huu Nabii Muhammad bado atangaza afdalu siyami baada Ramadhan shahrullahi almuharram, saumu bora. Hakuna ibada bora asema Nabii Muhammad kama saumu. Ukipeleleza kuna mambo mazuri. Nimesema nawaambia tena, swala ni ibada bora sana. Itakuchukua dakika ngapi? Swala ndefu ni raka 4, itakuchukua kwa mtu mwepesi less than 15 minutes. Utachukua swala nyingine kusoma Qur'ani, weza kusoma kwa 1 hour, kwa 2 hours, kwa 3 hours. Lakini kufunga saumu, kufunga ni 13 hours non-stop. Hakuna kuwa umesikia sasa watamani maji, wasikia sasa watamani breakfast, wasikia sasa, hakuna. Kwa hivi bado Nabii Muhammad akaweka kwamba katika saumu bora duniani baada ya Ramadhani ni saumu inayofungwa katika New Year, katika mwezi wa kufungua mwaka wa Kiislamu ambapo unaitwa Muharram. Waswahili wenyewe mwezi huu wanauita mfunguo 4. Sasa Nabii Muhammad azidi kutueleza kwa sababu ya mwezi huu na utukufu wake, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musifanye mambo ya kuziharibu nyoyo zenu. Tahafadhu ala anfusikum fiha, zihifadhini nafsi zenu katika mwezi huu ambao tuanzia mwaka. Tofauti na watu wengine, katika mwezi wa kuanzia mwaka ndio mwezi wa jeuri, ndio mwezi wa kupiga mizinga ya kuziba masikio, ndio mwezi wa kwenda katika anasa tofauti nini, New Year, ndio mtu aweza kwenda uchi, ndio mtu aweza kuogelea. Wacha nsende huko. Tahafadhu ala anfusikum fiha, jichungeni nafsi zenu na kufanya mambo fanifani katika mwaka mpya huu. Wajitanibu lkhataya, musifanyeni madhambi katika mwezi huu, musifanyeni machafu katika mwezi huu, musifanyeni kero la baina yenu katika mwezi huu. Fa inna dhulma fil ashhuri lhurum, kwa sababu fa inna alhasanati fiha, kufanya mambo mazuri katika mwaka mpya wa Kiislamu. Lakini mwaka mpya wa kisampuli nyingine una mengi tunayoyaona, lakini katika mwaka huu tunazuiliwa. Fa innal hasanati fiha, kufanya mambo ya kheri katika mwezi wa Muharram, tudhaafu, kunaongezewa malipo. Mwenyezi Mungu kama alivyoongeza malipo katika kufunga katika mwezi huu, ameongeza malipo wa lolote zuri likifanya katika New Year ya Kiislamu, ambapo ndiyo New Year ya Nabii Muhammad, ndiyo New Year ya Nabii Isa, ndiyo New Year ya Nabii Musa, ndiyo New Year ya Nabii Suleiman, ndiyo New Year mpaka ya mzee Nabii Adam. Haikupangwa kuwa siku ya Idi hii, si siku ya Idi. New Year si siku ya Idi, ni siku ambayo alhasanatu fiha tudhaaf, ukifanya mambo mazuri thawabu zinakuwa nyingi, wasayiatu fiha tudhaaf, na vile vile ukifanya machafu katika mwezi huu madhambi yake yanakuwa makubwa kuliko miezi mengine. Inna dhulma fil ashhur alhurum, wanasema wanavyuoni, Qatada rahimahullahu anasema dhulma katika mwezi mtukufu wa Muharram ambao ndio mwezi leo tuko tarehe 6, na kama nilivyowaambia ni kama miezi mingine itakwenda kumalizikia katika 29 au 30. Lakini habari iliyoko ni kwamba wanavyuoni wasema dhulma katika mwezi huu Ni makubwa madhambi yake, ni mazito visirani vyake. Kwa hivyo katika nyuu ya hii ambayo ni mwezi Muharram, mazuri yake yanapanda thawabu nyingi na dhulma zake zinakuwa nzito na kubeba madhambi mengi fima siwaha, kuliko madhambi ungefanya katika mwezi mwingine. Wa in kana dhulmu ala kulli halin adhiman, na kama ijulikanavyo dhulma ni kitu kibaya katika kila wakati, kudhulumu wenzako, kudanganya wenzako, kusumbua wenzako, kero kwa wenzako. Walakin Allaha yuadhimu min amrihi ma sha, Mwenyezi Mungu hupandisha kwa alitakalo katika thawabu nyingi popote pale anapotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hivi ndugu zangu walimwengu, ndugu zangu Waislamu, katika siku hizi 30 au 29 za mwezi huu kuna siku ya 10 katika mwezi. Siku ya 10 katika mwezi. Siku hii ndiyo siku itatangaa sana, yaitwa Ashura. Ashura tarehe 10 ya mwezi Muharram, tarehe 10 ya mwaka mpya huyu. Kwa nini Nabii Muhammad kuchukua taklifu ya kukuza mwezi huu na kadhalika? Yote haya anafanya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeweza kumsaidia Nabii Musa wakati wake katika siku hii. Siku ya mwaka mpya wa Kiislamu tarehe 10 ndiyo siku aliyosaidiwa Musa na Mwenyezi Mungu akaangamizwa Firauni. Aliangamizwa Firauni akasaidiwa Musa. Nabii Musa siku hiyo ilikuwa ni Muharram tarehe 10, alifunga kumfungia Mwenyezi Mungu saum ambayo ni shukrani kwa kuondolewa ule dhulma za Firauni. Kumshukuru, ukitaka fanya ibada shortcut ikupe thawabu nyingi, funga. Masaa 13 katika kufunga, hufai kusema uongo, hufai kudanganya, hufai kufanya ambayo sio, haifai. Hata mke wako una ruhusa kumgusa kwa mambo yale ya kindani. Nini? Ubakie tu na Mwenyezi Mungu, kumshukuru Mwenyezi Mungu, ubakie kumtaja Mwenyezi Mungu, ubakie. Kwa hivyo Waislamu, siku hii inatushughulisha sana, ni heshima kubwa sana. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliisimamia siku hii. Waarabu walikuwa wanafunga kabla ya Ramadhan, Waarabu walikuwa wakifunga siku hii ya 10. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye akaifunga siku hii. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yote haya alifanya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumsaidia nabii mwenzake, ambapo hawa walikuwa mitume wawili wakati mmoja, Musa na Harun. Hawa ni brothers, walikuwa wote ni mitume. Walisumbuliwa na Firaun usiku na mchana, hawakuwa wakilala. Kwa hivi siku walioangamizwa na Mwenyezi Mungu ni sasa. Pana jambo hapa nataka kulieleza. Utukutu, ushari, jeuri, kibri alikuwa nacho Firaun. Alikwenda kwa kibri chake mpaka akatamka kwamba yeye ndiye Mungu katika hii dunia. Alitamka katika jeuri zake kwamba ataka apande juu ende akamuue huyo Mungu wa Musa. Mwenyezi Mungu alimwangalia, na Mwenyezi Mungu alimpa ufalme, akawa yeye ndiye mtawala. Mwenyezi Mungu akampa mali, akayafanyia jeuri sana. Siku moja kwa Qur'ani, siku moja ikabidi Musa acomplain kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kazi haifanyiki, tunawajaribu kuwafanya watu wawe watu wazuri, huyu ananunua watu kuwafundisha machafu, kuwafundisha dhuluma zake na kadhalika na kadhalika. Ya Rabbi, muondoe huyu, mfilisishe.
Muondoe mtawala huyu, tuna tabu, hatuendelei, kwa sababu yeye hatupi time ya kuwafundisha watu tabia nzuri, kuwafundisha vijana kazi za kufanya, kuwafundisha. Kila siku analeta balaa zake. Mwenyezi Mungu akamwambia, nataka kuambia tu kwamba laqad khalaqna al-insana fi kabadin, mitihani katika dunia lazima. Hakuna nyumba utakaa haina mtihani, utajaribiwa kwa hili, kwa lile, kwa hili, kwa lile. Be careful. Musa na Harun wakaingia wakainua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi mfilisishe huyu, ya Rabbi tuondolee tabu zake, mtu huyu anatusumbua, kazi haifanyiki. Mwenyezi Mungu akamwambia, sikizeni, fanyeni nililowaamrisha. Mimi nawaambia nendeni kwa Firauni mwelezeni, nenda mkamweleze una makosa kadha kadha kadha, mche Mungu, rudi chini, rudi nyuma, usikae tu kama mambo yalivyo tunavyoona yanavyopita katika maisha. Mwenyezi Mungu akamwambia, nimesikia dua yenu, nimesikia dua yenu na niacheni, fanyeni nililowatuma, mkatazeni mabaya yule. Twaweza kumwangamiza huyu, akaja mbaya kushinda yeye, akakaa akafanya, mtoto wake akafanya, mjomba wake akafanya, mdogo wake akafanya, mkubwa wake akafanya. Vumilieni. Mwenyezi Mungu alichukua miaka 40 kutoka siku maombi haya yakifanywa na Nabii Musa, Mtume Musa na Mtume Harun, alichukua siku 40. Kwa sababu pia mafunzo ya Musa na Harun kwa binadamu ni muhimu. Siku 40 ikafika siku ya kutiwa adabu Firaun. Mwenyezi Mungu alimuondoa Firaun mchana. Haikuwa ni nguvu zake, nguvu anazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna alivyoangamizwa utacheka, Mwenyezi Mungu kweli ni mkubwa. Amwambia Musa, chombo kimoja kimetumika, chombo kimoja. Musa ambaye nabii na ndugu yake Harun wamekuja wanamkimbia sasa Firauni, amezidi, amewachefua, wataka kwenda sehemu nyingine. Lakini sasa bahari imeleta shida, watu ni wengi, vyombo vya kuvuka hakuna. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, piga bakora yako kwenye haya maji. Kapigwa bakora, maji ikafungua njia, watu wakapita, watu wakenda. Firauni huyu huyu, maji haya haya, mwenye nguvu ni Mungu peke yake. Maji haya haya ndiyo yaliyomsaidia Musa na Harun na umma wake. Maji haya haya Firauni akaona amfate Musa kupitia maji haya. Ikaambiwa akitia tu mguu wake ndani ya maji, yakaambiwa maji mfinike huyu na aishe. Haya ndiyo mafunzo mengi yamo katika siku hii, lakini ibada zake siku hii, kuna baadhi ya watu ni Waislamu lakini matata matata ya kujua dini. Hii ndiyo siku ya mapepo, hii ndiyo siku ya kutembelea panga zao, hii ndiyo siku ya kwenda kuwasujudia masanamu wao na kadhalika. Hii ni siku ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutoa shukurani. Mwenyezi Mungu ameupandisha Muharram hii nyoya ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu ameipandisha kwa sababu ndiyo siku aliyosaidiwa Nabii Musa kumshinda Firauni. Kwa hivi tuwe na heshima hiyo, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Nabii Muhammad, kwa sababu mitume ni kitu kimoja na ndugu moja, akaitangaza na akaiongeza mwakani, akasema ikiwa nitakuwa hai mwakani nitafunga na tarehe 9 ishikane na tarehe 10, nitafunga 9 na 10. Kwa hivi hapa Waislamu, habari iliyoko ni kwamba tumepewa nafasi ya kuwa na saumu nyingi katika mwezi huu. Ukiweza funga sana katika mwezi wa Muharram, wacha vituko ambavyo vinafanyiwa mwezi huu, shirki nyingi, kufuru nyingi, jeuri nyingi. Huu ni mwezi wa Mwenyezi Mungu muheshimiwa, waitwa mwezi wa Mwenyezi Mungu.
Yote ya Mwenyezi Mungu, lakini mwezi huu umeitwa mwezi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivi na sisi tuweko katika mipaka ya Mwenyezi Mungu katika mwezi mtukufu huu. Ndiyo sababu ulimwengu mzima Waislamu wameheshimu mwezi huu, na katika heshima yetu ni kumtambua Nabii Musa na Nabii Harun, mitume waliopita kabla ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukrani kama hizi ndizo zilizofanya Nabii Isa wakati wa uhai wake. Shukrani kama hizi alifanya Nabii Muhammad wakati wa uhai wake. Yeye asema, nikiwa hai mwakani nitafunga, nitaongeza siku za kufunga katika, ingawa haikuwa katika muradi wa Mtume Muhammad, hakufika, hakuwa na maisha ya kufika. Ulipofika mwaka huu wa pili ndipo alipofariki Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi tulio hai ametuachia kufunga, kufanya mambo mazuri, hasanat zote zinazofanywa katika mwezi huu zinapandishwa thawabu zake. Madhambi yanayofanywa katika mwezi huu yanazidishwa na Mwenyezi Mungu, hayazidishi na chama, yazidishwa na Mwenyezi Mungu, wajua la kukuzidishia, ambapo Subhanahu wa Ta'ala akwambia inna batsha rabbika la shadid. Mwenyezi Mungu akitaka kukutia mkononi hakuna ambaye atakutoa. Mwenyezi Mungu atakukuweka kwa maradhi ukamaliza madaktari wote, jambo kubwa ukishakata roho akaiambia no, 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 we are very sorry, we have tried but salamu alaikum.